Najua unasikiliza Bongo Flava fresh sana. Kuna mstari aliuimba Diamond Platnumz na akasema kwamba eti niache kula bata, wanasema Simba uoe, halafu mtasubiri sana au vipi? Sasa nafikiri Baba Levo ni moja kati ya wasanii ambao wana convincing power ya kumshauri sana msanii yeyote kwamba usiwahi kuoa bwana, utaharibu michongo yako au vipi bwana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kufanya poa sasa hivi na kinasumbua kwenye social networks tofauti tofauti, na pia kwenye kurasa mpaka za GOSSIP Gossip Unlock hapa ni swala la mtu mzima Rayvanny. Bwana, sijui kama umewahi kwamba kuna time Vanny Boy atafunguka masuala ya ndoa. Leo hii story nzima full package iko hapa Gossip Unlock. Make sure umetune, lakini pia uko na bando heavy kwa ajili ya kusikiliza na kutizama kile kitu ambacho amefunguka mtaalamu wa majengo Baba Levo, lakini pia Rayvanny mwenyewe kutokea Msafi kwa yale ambayo ameyazungumza. Los mwanangu, nakubali kile ambacho unafanya, unaniandikia mazuri sana kupitia GOSSIP Gossip Unlock, na umekuwa pia ukitoa big up za kutosha kutokea Poland au vipi, all the way from Poland. Lakini pia naye mwanangu Rose Joeli kutokea Zanzibar au vipi, umekuwa pia karibu na Chama la Wana. Halima Ndinde mwanangu wa damu kabisa. Time inavyoruhusu nitaendelea kutoa shout out kibao kwa wale wote ambao mnaniandikia maoni yenu hapo chini, kwa sababu mko wengi, lakini time pia inakuwa niko nje ya muda, lakini nitajitahidi kuishi na nyie kwa sababu nyinyi ndo brand au vipi bwana. Sasa moja kati ya kitu ambacho anyway, ngoja nianze hapa alafu tuelewane vizuri. Naweza nikakuelezea sana alafu ukasema da, mshikaji unaongea alafu sijaambulia mpaka sasa hivi au vipi? Sitaki tupotezeane muda bwana. Kuna trending moja hapa ambayo sasa hii imekuja baada ya Rayvanny mwenyewe na ameiweka kwenye ukurasa wake mama wa Instagram na kufunguka pia, na pale ni kwenye Insta story ameandika kuwa ameamua kuweka wazi kwanza hisia zake za kutamani kufunga ndoa, ambapo kupitia Insta story yake Rayvanny ameandika kuwa I can't wait for my wedding. Sasa hajafunguka sana anamuoa nani na nini na nini, lakini najua hakuna asofahamu kwamba mshikaji wetu sasa hivi na bibie Paula penzi liko mwake mwake. Na vipi kuhusiana na Fahyvanny? Kwa sababu Fahyma amekuwa anatagiwa sana kwenye hii posti ambayo Rayvanny ameiweka pale kwamba yani ana hamu kinoma siku ya harusi yake ifike. Nafikiri mshikaji ameanza kuarrange mambo hapa au vipi? Nabii unamshauri nini Rayvanny kuhusiana na yeye kuamua kufunga ndoa? Lakini pia ukiachana na Rayvanny nitakupa alichokiandika mtaalamu wa majengo au vipi? Baba Levo mshikaji wetu kinoma noma ameandika ya kwake ambayo amemshauri sasa Rayvanny bwana. Ameandika dogo, hapana kuoa haraka haraka kama mtu aliyechanganyikiwa. Unakimbilia wapi? No, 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 tulia kwanza mdogo wangu. Au vipi? Nafikiri hapa mbele atakamwambia kura maisha kwanza mdogo wangu. Unakimbilia wapi wewe? Na haijaishia hapo pia, Rayvanny akaamua kujibu ujumbe uliowekwa na official Baba Levo ambao unamhusu yeye kwa kuandika naoa niache. Da, penzi limemchanganya Vanny Boy kutokea Msafi. Mshauri pia Rayvanny kuhusiana na kitu ambacho anataka kukifanya na kuhusiana na mambo ya ndoa ambayo pia yeye anataka kuyafanya. Pia unaruhusiwa kuandika chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini, kama ambavyo nimekuambia mwanzo mwanangu, sehemu yoyote ambapo upo na unaipata Gossip Unlock kwa kile ambacho amefunguka mtu mzima Vanny Boy. Mshauri pia Fahyma popote ambapo yupo. Juzi kati kuna story ilizuka kupitia media fulani na wakasema kwamba Paula amewahi kumtishia mama yake ambaye ni Kajala kwamba mama, mimi ukiniachanisha na Rayvanny basi nitakachokifanya nitakunywa sumu tu. Noma sana, mapenzi yana nguvu ile kinoma noma. So moja kati ya kitu ambacho alikifunguka Fahyma ni hicho hapa. That told you Rose Joel mwanangu, au uliniandikia pia kuhusiana okay, ulikuwa unamzungumzia the boss lady. See you mwanangu, niliona comment yako Amida Ngitu. See you pia ulimsifia sana Kapinto au vipi Rose Joel? Nimesema pia nimeona kile ambacho uliniandikia mwanangu. Asante sana, endelea kufanya hivyo pia. Wewe unaweza pia kuniandikia maoni yako kupitia sehemu ambayo imeandika comment hapo down, na mimi pia nikapita nayo. Halima Ndinde, see you mwanangu, umeniandikia pia maoni yako kupitia Chama la Wana Gossip Unlock. No, wanafamilia ambao mara nyingi mmekuwa mnitupi kabisa, ndio maana mara nyingi pia mimi nawakumbuka. Comment ziko nyingi, lakini zile ambazo ninapata muda wa kupita nazo basi mimi nafanya hivyo pia.
Kutokea headquarters UWSIP Gossip and Love kwenye kipaza plus 255 Tanzania, mimi wananiita Samba. See you dakika chache tutakuwa tumerudi hapa tena.